Umeona? Wewe hapo utaanza kukopesha kuanzia 50,000 mpaka 499,000. Kuanzia 500,000 utaniachia mimi. Mtu akigusa 500,000 mjomba uniachie mimi. Hata kama asipo kobero uje. Sawa?
Sawa bosi.
Wewe unioga.
Mfumo wo mfumo wo uwo mfumo wo mfumo wo mfumo wo mfumo wo uwo mfumo wo mfumo wo hauna kitimtimu majumbani.
Bora uendelee na uhakikishe matangazo abandike, umta asikose. Kutoka na umta kuna watu pambe. Umta ndio watu ambao unaonaga wanacheza vigodoro, mvijolo wanachana hadi huku kwenye makwapa. Watu wa namna ndio wanaopenda kukopa mfumo. Hao ndio wateja wetu. Shenzi. Rabu kulangu nakata kwenye mshahara. Sawa?
Sawa.
Shenzi. Huu upuzi huu. Mwe.
Mambo vipi?
Safi, uko poa?
Kwema. Mbona unatembea vile kama hutaki? Unaumwa?
Hapana, nipo fresh tu sana na mambo yangu kidogo amenivuruga.
Tu mambo ya vijola, si unajua tena.
Wewe, mambo yangu hayo.
Si unajua vijola vyangu pambe.
Nakuelewa ukoseaje.
Kwa hiyo niki hapa.
Wewe tena huyo. Huna mbambamba, nalo hujai kukosea. Haya ndo mambo yangu nayaelewa. Haya, vinalipwaje?
Keshi 7,000.
Toba.
Mkopo 10,000.
Umo umo.
Kwenye mkopo mbona vile kama umeshadadia sana? Hey, yaani nilikujua tu kwenye mkopo lazima tupigie mstari. Mimi vile usumbufu siutaki. Wengi vile nikiwaambia keshi 7,000 tunahitaji mkopo.
Keshi naipata wapi shoga yangu? Mimi mambo yangu mkopo. Vitu kama hivi mkopo. Mimi nakopa.
Okay, haina shida dada. Jina vile nikuandike na.
Niandike Zawadi.
Unanipa hiyo buku kabisa au nianze vile kesho?
Jamani wewe. Yaani ndo tumekutana sasa hivi hapa, mimi na safari zangu na safari zako. Mimi hela ipitie kesho 1000. Usiwe na wasiwasi utaipata.
Haya, haina shida, ila kuna sharti vile nataka nikupe kabla hujaondoka. Tilipu hii kuna wengi vile wameshanidhulumu huko nyuma, nishasamee. Sasa hivi naanza vile upya, rozi kama rozi, sina kazi mbaya. Ni hivi, mtu akinieshia nikopa, kila siku napitia buku, ila siku vile ukiwa huna inajulikana huna, ila kuna wengine vile mna tabia wanapitiza mpaka hata siku 5, oh sina, au vingine mnakimbia. Sasa basi nitavunja milango yenu. Kwa hiyo kesho nitaanza vile kuchukua buku dada.
Sijali, mimi kwangu nitakulipa.
Ah, poa, haina shida.
Haya poa, wasalimie unapoenda.
Haya. Haya poa.
Haya.
Ila zawadi. Hey, itakuwa zawadi kweli.
Usijali.
Haya.
Ndugu yangu Zinja, mimi kutoka huko nilipotoka hadi kufika hapa, yaani kuna kitu kimenikaa hapa, yaani nimekwama ndugu yako, mpaka unaona na mguu wangu nafika hapa na shida.
Chande, leo wewe tena?
Ndugu yangu, kama unavyojua sio wote binadamu, alafu shida kwamba sio kwako wewe tu, hata mimi pia ni binadamu, lazima zinifuate. Unamjua yule mwanangu Ngenje amerudishwa shule kwa ajili ya hela ya ada, na hapa ndugu yangu ndani sina hata mia, hata ile sentano sina, yaani sijui hata nifanyaje. Nimetoka kwa nilipotoka kuja kwako kupata ushauri, labda kuna kitu ndugu yangu unaweza ukanishauri. Nimekwama ndugu yangu.
Sasa swala hili kweli umeshauriana na shemeji?
Yaani shemeji yako ni mshauri swala hili, yaani akili yake imekaa tu pale kwenda mikopo mikopo, ukimwambia kitu utasikia masuala ya mkopo. Na mimi na mikopo ni kitu viwili tofauti, yani mimi na mikopo ni vitu viwili tofauti kabisa ndugu yangu. Nitakaje naye chini nimshauri, nimwambie bwana kuna hivi na hivi na hivi. Yaani nimetoka huko nije kufuata wewe kwa sababu mwanaume mwenzangu.
Najua kuna kitu utanishauri.
Cha kukushauri kitu kimoja. Mtoto amerudishwa shuleni, yuko mtaani. Mtaani hapa, akiwa mtaani kutakuwa na mambo mengi sana. Mtoto anaweza kawa mwizi, akawa jambazi, atakuwa mvuta bangi yule usipoangalia. Ila cha kukushauri jambo moja, sisi wote wanaume, hakuna kuchagua kazi. Umepata kazi ya kuchukua takataka majumba ya watu, wewe beba. Umepata kazi ya kufagia fagia barabarani, wewe fagia, ili mradi upate hela, kwa sababu anakuendea yule mtoto. Si unamwacha mtaani, hautanilipia ada. Sawa. Kuna watoto wengi sana hapa wanavunja maduka ya watu, wanavunja milango kama hii, unakuta wanavunja, wanachukua vitu vya watu. Sasa yule ukimwacha mtaani anaweza akawa mwizi, akawa jambazi, atavuta bangi yule, we mwenyewe utanishangaa. Kuna kijana hapa mtaani hapa anaitwa Wasco.
Vasco.
Kijana msumbufu huyo, unajua msumbufu.
Ile kitu najua ndugu yangu Zinja. Na huko mimi sitaki mwanangu afikie huko. Ndio maana nimetoka nilipotoka kuja kwako kuja kupata ushauri. Mradi unishauri niweze kupata hiyo hela nikamlipia yule mtoto aende tu shule. Maana mwanangu mwenyewe namjua, kichwa chake mwenyewe nakijua. Atakutana na vijana wenzio kama unavyosema, atamshauri, ataingia kwenye makundi, nitampoteza huyo. Mtoto mwenyewe nimechora ndio huyo huyo. Huyo ndio urithi wangu.
Ila cha kuzingatia, ukiona kazi yoyote ile mtaani huko, usiache kazi, pita nayo.
Mimi mwenyewe nimekuelewa. Naacha niende nikafanyie kazi ushauri wako. Mimi naona hapa sina cha kupoteza.
Sawa bwana Chande, mimi nipo.
Haya bwana.
Haya sawa.
Nitamsalimia shemeji.
Huu mwaka mbona umekuja kushoto kule tu? Imetoka zamu yangu, ameingia ndugu yangu bwana Chande. Mpaka amenyongolodoka. Sina mimi, ngoja fanye mambo yangu hapa.
Vipi?
Brother vipi?
Mbona kwa moga moga kwanza? Subiri kwanza.
Brother vipi brother?
Subiri, tulia. Tunaambia nani? Subiri kwanza. Wewe mwanaume atembaje bila haya?
Brother.
Lazani, wewe unanijua mimi? Tumetoka tumbo moja. Eh? Acha kipesha boy, vipi? Ah, down.
Brother, lakini simu sishachukua brother.
Chini boy, chini.
Sawa. Mimi nakaa brother, lakini mimi sina hela brother. Simu sishachukua brother.
Una familia?
Familia nayo brother.
Mtaenda kulisha nini huko? Tembea, nyanyuka chapu tembea. Poa. Chapu tena kimbia, stop.
Nimezunguka kote, mzamini simu unaenda kusaka. Nani hapa? Na
Mbona vile unazunguka zunguka nini mbaya?
hamna. Sio kama nazunguka, nilikuwa nakupisha ili ukae tuangalie vizuri tuongee.
Haya, niambie.
Dalozi, unajua mguu huu ulikuwa wa kwako, japokuwa upo kwangu. Yaani hapo unaponiona hapa, nilikuwa natoka hapa nikufuataje kwako unisaidie kitu.
Ehe, unaweza niambia una shida gani? Au unataka vile kukopa vijola?
Ah, najua wapi na wapi mimi mwanangu kama huu vijana leo vipi jamani, shoto na wakati. Ha.
Sinaweza nikakuletea nguo nyingine, si lazima ulete vijola. Eh?
Nilienda kwa mjumbe juzi. Mjumbe akanipa barua niende ofisi na mikopo. Nilipoenda kule nimewakuta. Nikamwambia shida yangu. Wao wakachukua ile barua, wakanikabidhi na barua nyingine. Wakaniambia kuna nitafute mdhamini. Fanya Sasa Dalozi, mimi na shida na pesa mama. Na shida na mkwanja. Yaani na shida na hela unavyoona hapa. Sina mume, sina bwana, sina mchumba, sina mpenzi, hata mume kusingiziwa sina. Sasa nikawa nawaza, nenda wapi? Natafuta nitafakari, nikasema hata ngoja nikafuate Dalozi. Ndio maana huu tunapakati, nisikilize ndugu yako, ni siri, mimi nidhamini nipate hela.
In short, vile hata tusiende mbali. Siwezi kukudhamini kwa maana vile nishamdhamini mtu mwingine, na sheria ya kumdhamini mtu huwezi kuwadhamini watu wawili, bali unadhamini mtu mmoja. Kwa hiyo vile siwezi fanya hivyo my friend, I'm sorry. Sasa mbona vile unanifanyia hivyo?
Yaani hapo nakusikiliza vizuri, data iende penyewe. Alafu anambia sijakusikia hata moja, hebu rudia upya.
Ni hivi. Unanisikia lakini maana vile unajifanya unajizima data. Siwezi kukudhamini kwa maana nishamdhamini vile mtu mwingine.
Umeona akili yako ilivyokuwa mbovu sasa. Nimekwambia kwamba unidhamini nipate pesa na mimi, kwani unielewe jamani Dalozi?
Siwezi kukucheka sana kwa maana vile naweza nikazami mwenyewe mtoto akawa kama wewe. Ila wewe vile uko na akili timamu. Ila unajizima data. Nataka vile nikuulize kitu moja. Imagine nikikudhamini wewe kwa unavyojizima data hivyo, si unaweza ukanikimbia na hiyo hela? Nikabaki mimi na vile na madeni. Kwanza hapa umeona hiki kitabu vile kuna watu na wadai kama wote wanasumbua hatari. Sasa na wewe vile unataka uniongezee mzigo. Kwa mzigo nilionao vile unanitosha. Siwezi fanya hivyo.
Nimekuelewa. Ngoja nikafate Zawadi. Maana Zawadi atanisikiliza. Wewe kuniza sababu upo hapa unasikia kitu gani, mimi nipo huku.
Hey. Jamani, kumbe duniani vile kuna shida nyingi. Hey. Yaani hawa vile unaowadai tu wananiumiza kichwa. Anataka vile aniongezee majanga. Hey, chefu, mimi siingizi kingi. Yaani kwa sasa hivi vile nimeshajifunza. Alafu kingine ananiona mimi vile mfupi kwa sababu nimemkataa kumdhamini. Hey, chefu.
Mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo wo mfumo wo.
Vipi tena mwenzetu, kila unapokaa na mawazo. Sasa haya, nimepata suluhisho hilo tatizo letu. Tutatue hata tatizo moja wapo.
Suluhisho gani tena mke wangu?
Si unamjua yule rafiki yangu Zawadi?
Mke wa Chande.
Huyo huyo ametoka hapa muda si mrefu, amekuja kuniambia masuala ya mfumo. Si unakumbuka siku yetu tulivyoenda kwa mjumbe kule, alielezea masuala ya mfumo?
Ndiyo.
Sasa mume wangu nilikuwa na shauri twende tukakope, tumlipe hata mwenye nyumba hela yake.
Yaani we mke wangu wewe. Sasa ukisema unachukua mfumo unalipa na nini? Hela yote utabaki ukitumia, ikiisha wewe unakaa tu hivi hivi. Yaani unataka kulipa vipi? Wewe mwenyewe biashara yako unasema kwamba imeyumba. Hapo unasema tuende tukachukue tena mfumo. Wale jamaa hawana utani. Hata ukichukua 50 wanakudai. Mbona nataka kuleta matatizo? Matatizo tuliokuwa nayo haya hayajatosha. Unataka kutoka tena kwenda kuchukua mfumo. Unataka kulipa na nini?
Yaani wangu na Wewe umeshaanza. Tutalipa tu. Wewe tuende tukachukua alafu tutalipa, tutajua jinsi gani ya kulipa. Mume wangu na wewe tatizo lako hilo tu, ubishi. Tunachukua mfumo, tunapunguza tatizo mojawapo. Haya, mwenye nyumba akija kututoa hapa tunaenda kukaa wapi? Au ndio mwanzo wa kurudi tena kwenu Tandahimba huko?
Yaani kama umeongea la maana, lakini ukichukua mfumo huko nako sema unataka kuchukua huko, unataka kufanyia nini?
Mwenye nyumba atudai miezi mingapi hapa?
Kwa hiyo tunachukua hela kwenye mfumo tunalipa mwenye nyumba.
Lakini nina wazo ili zuri kabisa. Hapo inatakiwa wewe uende kwa wakati wako na mimi niende kwa wakati wangu ili tupate hela nyingi. Umenielewa hapo?
Wewe mwanamke unataka kuniponza wewe. Mimi nikachukue kivyangu, wewe uchukue hela kivyako.
Sasa hapo ugumu uko wapi mume wangu?
Unalipalipaje hizi hela hizi? Unalipalipaje?
Bwana wewe, swala la kulipa achana nalo, tutalipa tu. Tutachukua, tutaenda kuweka hata kwenye nanili, tutatafuta hata biashara yoyote utalipa.
Wewe Nonje, yaani wewe Nonje unataka kuniletea matatizo sana wewe. Mimi ninatoa kauli moja. Kama kwenda kuchukua mfumo huko kwa Kobelo, tuchukue tulipe kodi itakayebaki ufanye biashara. Sio mimi nikachukue wewe ukachukue hela tena, jambo hilo hakuna. Wakija wakichukua sofa langu hili, mimi ninalipenda hili. Wakija wakichukua kabati hili, ninalipenda. Kitanda hiki wakija wakichukua, unataka tena unirudishe Mtwara? Sasa hivi hii habari hizo hakuna. Chukua mfumo kwa Kobelo, tunilipe mama mwenye nyumba, tukae kwa amani. Itakayobakia chukua, fanyie biashara, imeisha.
Haya, kwa kuwa ushasema wewe, acha nikusikilize. Sasa hapo cha kufanya, wewe uende ukachukue, mimi nakaa hapo nyumbani. Sasa.
Yaani nitoke tena mimi niungue na jua njiani.
Kwa hiyo niende mimi tena. Mimi ndo siogopi kuungua na jua.
Chukua mtandio huo, nenda kaulizie utaratibu. Kaulizie utaratibu uje unieleze bwana, kuna moja na mbili, tujue tunafanyaje. Mama mwenye nyumba muda si mrefu atakuja hapa. Na wewe umepata akili bado unazidi kukaa kaa tu hapo.
Aya, sawa. Nitaenda.
Mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Hauna malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo mfumo wo,
Kuna watu wengine unajua wanakuumiza kichwa. Kwa mfano huyu hapa. Yaani huyu ndio vile ananiumiza kichwa huyu. Ila haya majaribu vile nimejitafutia mwenyewe. Sasa ngoja nianze vile na huyu. Nimtimbie nyumbani kwake alafu leo nikienda vile kibao.
Shoga vipi, mbona sikuelewi? Mbona kiindoka tu unanitisha mgao nikimbie jamani kweli au? Shoga yangu subiri. Ah. Kama sasa mimi nifuate nyumbani. Umesikia shoga yangu? Subiri.
mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, Watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo.